Mlandege watoto wa mjini na kikosi maalum cha kuzoa magendo visiwani Zanzibar. Timu ya KMKM ikiwa imejikita kileleni na jumla ya alama 30. Mlandege wao wakiwa nafasi ya 8 wakiwa wamejivunia hadi sasa hivi takriban alama 13. Head coach kwa upande wa timu ya Mlandege Abdul Bataish.
90 kuelekea 70.
Hapo kipenga kinapigwa kuashiria kumalizika kuanza kwa mchezo huu, na timu ambayo imeanza ni KMKM.
Jezi nambari 31 Tarek Mzee Sela, jezi nambari 9 Saidi Musa Saidi, jezi nambari 24 na Mohamed Adam Juma, jezi nambari 10. Benchi la ufundi likiongozwa na Abdul Bakar Junior, kocha mkuu anasaidiwa na Jala Abdallah Salim.
Mwihaji Ngwali safirisha mpira juu kule kule. Omar Haji Chareli anaziba katika njia ile pale.
Meneja wa timu Adam Said Abdallah, jezi nambari 16, Eric Matanganyika, jezi nambari 27, Ahmed Said Haji, jezi nambari
Edo fundo mpira Grayson Gerard naweka mpira ule kwa Ahmed Bedo Rafani na Ahmed Bedo jata kule, nafasi kataliwa na Masuda ya mguu wake wa kulia na guu la shoto. Grayson Gerard mwaga maji kule, ondosha juu juu na kula mtu kidanzi hapa. Mwenye Haji Ngwali Adama apunguza kwa uzuri kabisa Adamu Edo katikati ya dimba na wacha kwa Isaka Babui. Grayson Gerard fundo mpira Jata Majaro kule, natoka mpira nje unakuwa ni goal kick. Jata Majaro kule naondosha juu juu, naangalia wapi amwage maji mwenye Haji Ngwali. Jata Majaro kule ondosha Omar Haji Chareli, mewai mpira Grayson Gerard Atishele toa pasi Chinga, toka mpira nje. Justin Masud apunguza, ingia kwa pembeni huku, afanya nini? Weka cross ile, kataa Mwenye Ngwali. Janja pangua mlinda mlango na kaa vizuri katika nafasi yake. Abdul Bateshi Junior, mwalimu mkuu kwa upande wa timu hii ya Mlandege watoto wa mjini, akijaribu kutoa maelekezo mawili matatu kwa Haji Chareli. Tupa mpira Janja. Grayson Gerard. Grayson Gerard babatiza mtu katika nafasi bado. Elias arusha mpira juu juu na Abdallah. Abu Edo tena. Tengeneza ile, punguza katika nafasi katika dimba Grayson Gerard. Naocha kwa mwenye Haji Ngwale atafanya pembeni pembeni kwa mwenye Haji Ngwale. Jaza Majaro kule. Na ondosha Omar Haji Chareli kona. Unaipata timu ya kwenda kujaza ndani kule. Nyaka Rejif. Anza mpira haraka haraka kwa Fahad. Au atafanya nini? Haya, napambana, amekubali kupita ile. Jaza Majaro kule chini chini, Jusa nakataliwa na mwenye Haji Ngwale bado. Piga pasa kifua Jusa, ampunguza mtu. Anguka mwenyewe unaondosha mpira juu juu. Nafasi nzuri Fahad, kwa Masud pembeni huku. Toa pasi bado tanguliza mwenyewe nakataliwa na kwa ni kona. Rashid Juma. Jata moja kule, piga kichwa na Omar Haji Chareli, unatoka mpira nje moja kwa moja, yuko chini mchezaji wa timu ya Jata Majaro kule, Nyaka Rajif. Haya, Sifzola nafanya nini? Natoa pasi kwa Yusuf Jusa, na ikiwa tarara lile Jusa bado anapambana. Jusa ametoka katika njia bado Mustafa Hussein Park acha mpira kwa Janja. Janja Janja Manyaka mlinda mlango, inakuwa chakula ile, mpira mwepesi kweli kweli, unapigwa mpira mrefu kule. Haya, naingia katika nafasi Fahad anapangua mlinda mlango na kazi nzuri katika nafasi yake hapa. Kazi nzuri inafanywa na Zola. Mustafa amefungua ikiwa katika nafasi ile. Mustafa anapiga pia kidogo kwa una nguvu, anaunyaka mlinda mlango naye ana haya, Fahad ingia huku. Fahad na piga shuti lakini linakuwa jepesi. Heri Makame Jecha piga mpira mrefu le. Analalamika Omar Haji Chareli. Liasa za Majaro kule. Majaro anakuwa makubwa bado Opta anaunganisha mpira ule pale, anapiga semi volley ile imekataa. Mwenye Ngwali anyuka kwao kwao na utupa mpira ule. Jusa anajaribu kujikunjua baada ya wakati ambapo tunazungumza, niambie lugha ya Kiarabu imelala kweli kweli kwa upande wa timu ya Legi umeshawekwa. Anza mpira ule Mwenye Ngwali anapiga mpira unatoka nje. Ngwali kwa mpira pale kwa Eliasa 1-2 ile. Mwenye Ngwali jaza kule. Nyaka mlinda mlango kwa uzuri kabisa, alijaribu kuwasha mpira upite ule. Karibu na kupiga Christian Gerard unaosha juu juu. Kona. Karibu na kupiga Christian Gerard unaosha juu juu. Kona. Kona nyingine kwa mara nyingine tena ambayo anaipata timu ya KMKM. Msako umekuwa mkali kweli kweli, msako umekuwa mzito sana. Fanya hapa. Haya, mwaga Majaro kule, napiga kichwa leo, natoka mpira juu juu. Kipenga cha kumalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed ndiye ambaye kipenga kinapigwa kuashiria kuanza kwa kipindi hiki cha pili. Mambo hadi sasa hivi ni bila bila, Mlandege 0 KMKM 0. Timu zote mbili zinamaliza mzunguko wa kwanza wa msimu huu. Fahad Masud kwenda kumwaga marashi yale pale za ndani kule, piga kichwa na Said Mwinyi Adam Mwenyeji Ngwali piga pasi chini ile kwa Abdurrahman Othman Chinga na wacha mpira kwa Elias Mwenyeji Ngwali iliyoanzishwa mwaka 1965. Mesha mpira Mwenyeji Ngwali jaza maji kule, ndosha mpira na Masud Amiri Sakabeto mwaga marashi yale, natoka mpira nje, natoa pasi tamu kwa Opta na kuna kutokea Omar Haji Chareli. Tafsiri mwamuzi na jicho lake lilivyoona ni kwamba
Cha matangazo.
ruhusiwa kupigwa mpira dhabu le, mwaga marashi kule, mahesabu ambayo yamepigwa na Mwinyi Haji Ngwali yamekaa vizuri na yametimia. Tafsiri mwamuzi ni kwamba,
Rahman Osman Ali.
lakini maamuzi ni kwamba mpira uwekwe kwenye kimia. Nguza natoa pass kwa Said Mwinyi Mustafa, naangalia kwa Pemwage marashi yale, jaza katikati kule, hakuna mtu, ondosha pinda mlango juu juu, moja mpira ule kwa Said Zola, ikiwa pasi nzuri ile yena heri tu fanini Mwinyi jaza ndani kule, nafasi nyaka mlinda mlango anakaa vizuri hapa. Mwenye Ngwali anamwaga marashi yale, piga kichwa kinatoka nje. Ibra Baka majilaumu hapa, badilisha mpira ule kwa Mwinyi Haji Ngwali. Elias cheza ile moja, nipe nikupe ile, na ikiwa tena na Adam Elias, kasi yake imekuwa nzuri, imewahi mpira ule pale, jaza Majaro kule, Opta toka mpira nje juu juu. Imekuwa ni direct football ambayo inapigwa hapa. Suleiman Jusa nafasi yake na chukuliwa na Abdul Hamid Adam Juma.
Huu ametoka mchezaji.
Mambo atakuwa kama vile yalivyopita. Jaza ndani kule, napangua mlinda mlango anakaa vizuri kweli kweli. Abu Eliasa naanza kona fupi kwa Mwinyi Ngwali, jaza kule nafasi, hakuna kutendewa makosa na Said Mwinyi. Rudisha mpira nyuma, mwamuzi anasema aweka mpira hapo ambapo makosa amefanywa kufanywa Christian Gerard. Umeanza haraka haraka kwa Ahmed Saka Beto, punguza nafasi ya Majaro yale, Shinga Abdurahman Othman Chinga, nilikuwa naiona harufu ya bao hapa ambalo limekwenda kufungwa na limefungika. Suala sio kufungwa bao, ni ndonga ile ambayo imepigwa na Abdurahman Othman Chinga. Ndonga ya pili hii ambayo anaweka katika kimia. Mlandege 0. Angalia ndonga ambayo imewekwa hiyo. Abdurahman Othman Chinga liweka Medbeto katika nafasi. Chinga akasema mimi ukinipa krosi kama hizi mimi naweka tu ndonga 2-0. Tabasamu zinaonekana pia kwa baadhi ya mashabiki wa mpira.
Wameiandikia Keja Ukeja
Fahad Masud cheza ndani kule, ondosha, napenyeza kwa Octatus Justin Lupe, cheza Majaro kule, ondoshwa, bado napambana Grayson Gerard Adam, ondosha juu juu, kakata dimba. Adam fundi wa mpira Bidu Mweusi anajaribu kuichapa mpira ile pale, nafasi nzuri kwa Chinga, anashindwa kuzuia mpira. Saif Salum Said Saif Zola pasi yake inachukuliwa na Tarik Mzee Suleiman Wajingwale tena cheza na Adam, ameshasogea, pewa pasi ile pale, anaangalia, weka mpira kwa Eliasa pembeni huku, atafanya nini Eliasa?
jezi namba 11 Sefsal.
Sala kuangalia, naika kwa Mwenye Jingwale, jeza Majaro kule, na kwa Masud. Kama asingeokoa Masud basi Opta alikuwa ameshakaa katika nafasi nzuri. Haji Ngwali, Mkelias, Ngwali tena, pewa pasa kibao ile. Nageuka kwa uzuri. Adamu na kwenda mpira nje juu juu. Kwa katika mpira. Naanza kwa Isaka. Adam. Damwedo. Kutoa pasi ile. Abubakar na ingia katika kumbukumbu za mwamuzi na Ibra Bakar na kwenda mpira juu juu. Anacheza mpira mchafu. Haya, nafasi hii wanaingia sasa. Apunguza mtu. Apiga ule. Aunyaka mlinda mlango. Apiga mpira mrefu juu. Na utupa mpira. Bado nafasi. Said Mwinyi alipiga kombora lile ambalo limekwenda moja kwa moja ndani ya lango lika mfanya mlinda mlango ashindwe kulizuia na kubaki tu kushangaa shangaa. Anaandika bao la kwanza Said Mwinyi
Dakika ikienda 89,
jioni kabisa.
Mlandege wanaandika goli la kwanza likifungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 13 Saidi Mwinyi Burhan.
Licha ya kufungwa kwa bao hili, mambo ni 2-1. Jaza kule Tarik Adili tena unafanya msako timu ya Mlandege ya Majaro kule, apiga kichwa na kwenda kupeleka nyuki timu ya Mlandege ya Majaro tena ndani huku, gonga kichwa, bado anapambana hapa. Majaro tena naye kwa juu juu, bado tukia mlinda mlango na pangua mpira ule. Opta naye anaondosha juu juu. Mchezaji wa timu ya KMKM wako chini kweli moto zaidi dakika hizi, kanyungiza, apigwa kichwa kile katika mlinda mlango anaunyaka, weka katika miliki yake vizuri hapa. Nusu ya pili ya mchezo huu inamalizika.
Dakika 90 zikimalizika, mechi namba 100.
Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho. Tukutane kesho basi, panapo majaliwa, kwa mwendelezo wa ligi kuu visiwani Zanzibar. Michezo mbalimbali itarindima, ni wewe tu kutufuatilia.